Asante sana Mheshimiwa Wamunyinyi kwa kunipatia hii nafasi pia ni kuwa na machache, alafu nikwende niketi chini. Kwanza nashukuru Waziri Munya, Waziri Eugene na viongozi wote wale ambao wamefanya bidii ili pesa hii ambao wakulima walikuwa wanangoja ifike na wapatiwe pesa yao. Tunashukuru sana. Mimi nikiwa mjumbe wa Kimilili nitaungana na wale viongozi wengine wote kuhakikisha kwamba kama kuna mchango wowote ambao tungeweza leta ya kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinarudi mahali ambapo kilikuwa zamani, tutafanya hivyo. Waziri Munya, hawa wakulima hawa, miwa ile ambayo unaambiwa walileta hapa, hiyo miwa ilitoka kwa shamba yao. Wao wenyewe walifanya bidii, hawakuwa na shares na mtu yote, wakaleta miwa hapa ya kuuzwa hapa. Na kawaida tuko katika soko huru, ukinunua miwa ya mkulima na ukose kumlipa, utakuwa unakosea huyo mkulima sana. Na kiwanda hiki kilianza kuwa na matatizo kuanzia mwaka wa 2013. Managing Director amelia hapa kwamba kiwanda hiki kilikuwa hakijarekebishwa kwa muda mrefu sana, na wale ambao walikuwa wanahusika na ile pesa kidogo ambao walipata na wakashindwa, tumesikia pesa ilipotea, waliiba pesa, wako nyumbani. Suspending them, honorable CS, is not enough. You should follow them and recover money for farmers, to bring the money back in this factory and pay the farmers. Mimi kidogo waziri, niko na gari ingine hapa extra ambayo nitakupatia, wale vijana yako askari wapande hiyo gari, ndege tafuta nafasi ya wale wakora walipa pesa hapa, uende nao Nairobi wapelekee kwa Wabukala wajibu maswali huko. Pesa mali ilipeleka hapa hapa. Mimi pia naungana na majimbo vile amezungumza, and I want to support him. Hii kiwanda yetu hii imekufia kwa mkono ya chairman wetu Mheshimiwa Wamang'oli. Yeye amekuwa chairman kuanzia 2013 wakati yote. Kwa hivyo Mheshimiwa Wamang'oli, kama unakuja hapa ukae tu mpaka kwa gate, usionekane kwa factory hapa ndani. Hao wakulima watakusamehe kidogo hapa. Na ulete uongozi mpya hapa, bodi mpya hapa, bodi ambaye itajua ya kwamba ukinunua miwa ya mkulima kumlipa pesa yake haujamfanyia huruma yoyote, ni haki ya mkulima kulipwa pesa yake kwa sababu umechukua miwa yake. Na kama mtafunga kiwanda mwanze kukifanyia maintenance mpaka mfanye mpango, wale wakulima ambao wako na miwa yao na imetosha kukuwa harvested, mtafute mbinu badala, ama yule mkulima apatiwe ruhusa auzie mtu yeyote hiyo miwa, hata kama ni muenda kupatiwa ng'ombe, lakini apatiwe pesa, miwa yake isiharibie kwa shamba eti kwa sababu kiwanda ya Nzoia iko under maintenance. Kama huyu wa mkulima wa miwa hii miwa kama hamna pesa ya kumlipa, mumtafutie mtu mwingine anunue hiyo miwa. Wako watu wengi ambao wananunua hiyo miwa. Mambo ya kukaa miwa hapa inaenda hasara, kilo inarudi chini. If you do not have the crushing capacity, don't buy cane from the farmers. Wacha mkulima auze miwa yake kwa mtu ambaye anataka apate pesa, ashughulikie mahitaji yake yale ambayo iko kwa nyumba. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.